Poa kwema?
Fresh, uko poa kabisa.
Niko poa.
Raha ya ubingwa ikoje?
Ndo kama unavyoiona.
Mna vibe. Na hapa Mbeya tu, vipi Dar es Salaam?
La hatari. Tunasubiri kesho asubuhi, asubuhi mapema sana. Tunaanza msafara, wewe mwenyewe unajua. Dar kesho inasimama.
Dar inasimama.
Kesho Dar inasimama.
Kwa hiyo mashabiki wanasemaje?
Mashabiki watusubiri, waliopo Dar watusubiri, waliopo Mbeya kama wana usafiri inatakiwa wahi mapema Dar. Asubuhi msafara unaanza.
Diki, unawaambia kabisa wananchi kwamba kesho jiji litasimama.
Kesho jiji linasimama, tunafunga baadhi ya barabara.
Sawa MSHERY.
Naam.
Mambo vipi?
Poa poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Naona una vibe kabisa.
Sana.
Sawa, safari umekutia safari kati, lakini moja kati ya magolikipa ambao wana clean sheet nzuri. Hii imekaje kwako?
Ni kitu kizuri kwa sababu nimeonyesha kile kitu ambacho nacho, hata kama nimekutia safari kati, lakini nimeenda na mwendelezo timu ambayo nimekuta, nimeenda nayo hivyo hivyo.
Kama mchezaji, sasa unaonaje mchango wako kwa wakati ujao sasa, kwa sababu msimu ujao nahisi utakuwa mgumu zaidi kutokana na ushindani unazidi. Je, wewe kama mchezaji una nini cha kufanya?
Mimi ni kujiandaa na msimu ujao. Nadhani kile kitakuwa vizuri.
Bato ya namba ipo. Unafikiri msimu ujao labda ukiimprove something tunaweza tukakuona kwenye namba moja?
Yeah, naona kwamba maandalizi ndio kila kitu, la lazima nijiandae nije kupambana baadaye nije kuchukua namba.
Na bado wananchi wataendelea kukuona pale katika Jangwani?
Inshallah nitazidi kuwepo sana.
Asante Abdul.